Asanteni sana popote mlipo, tunashukuru tena kupatana nanyi majira ya jioni. Tuko ndani ya prayer marathon, maombi ya siku 7 tukimtukuza Mungu katika maombi haya, na tunaamini popote ulipo pia na u buheri wa afya, umekuwa na siku nzuri, na hasa sana wacha Mungu akulinde pia unapoendelea kumtumikia kwa wakati huu ulio mwema tena ulio mbele yako. Langu jina ni Ndeva Mathew na nashukuru Jehova pia kwa uwezo wake na kibali chake kuu ambacho ametupa kila kuchao. Asanteni sana. Maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na muumba mbingu na nchi. Kila anayetamani kuzungumza, kufanya mawasiliano na Mungu, lazima awe ndani ya maombi. Kila unachonena mbele za Bwana kwa njia ya maombi kinapata uwezo na nguvu, maana ni mawasiliano ya kunena na Mungu. Ni njia kuu ya matokeo makubwa ya kwamba ni mnara thabiti. Msingi uliowekwa katika maombi unadumu na kuishi siku zote. Kila atakayejitweka na kuingia katika maombi na kusali atafaulu. Hata Yesu akawaambia wanafunzi wake kila wakati, ombeni ili msije mkaingia majaribuni. Na hata mwishowe akaweka katika darasa la kufahamu kuomba, ombeni hivi: Baba wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Unatazama, Kristo naye anatamani siku zote wafuasi wanaomfuata waishi njia ya maombi. Nikasema nini? Lazima uendapo katika maombi uwe mtu wa imani. Imani, kulingana na kitabu kile cha Yakobo 1:6, lazima uwe mtu aliye na imani thabiti katika maombi. Maana unaamini kwa jambo unaloliombea kwamba limetendeka na Mungu ametenda. Jambo la pili katika maombi, lazima ufahamu ya kwamba ni jina pekee tulilopewa kuomba kwalo ni jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Ya kwamba kwa jina lile tutakapoomba mapepo yatanyamaza. Kwa jina lile tutakapoomba magonjwa yataondoka. Kwa jina lile tutakapoomba nguvu za Roho zitashuka. Hivyo nasema nini? Jambo la tatu, ombeni kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Petro ni kati ya watu tunawafahamu ambao hawangeweza kusimama hata mbele za watu. Woga uliwajaa siku zote na walikuwa watu ambao hawangeweza kutamka kwa nguvu. Lakini kwa nguvu za maombi walisimama na wakaomba, na walipoomba kwa bidii na kwa nguvu na wakapokea nguvu za Roho, wakanena kwa ndimi. Siku ile Petero alisimama kutangaza habari za Mungu katika lile jeshi, akatangaza habari za Mungu katika chumba cha juu, alinena kwa nguvu. Maana Yesu aliwaambia, nanyi msitoke Yerusalemu, salieni Yerusalemu, hata mtakapozipokea nguvu za Roho zitakapowajalia, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Judea na hata mwisho wa nchi. Nasema nini? Ya kwamba Mungu akuhifadhi na akupe nguvu ambazo aliwapa watumishi wake, nguvu za Roho, nguvu za Pentekoste, nguvu zilizoshuka kutoka juu, na watu wakahisi uwepo wa Mungu ukinena mahali pale, watu wakaokoka. Natamani nguvu zile zikarejee tena juu yenu, mkatembee kupitia nguvu zile, kulingana na Warumi 8 mstari ule wa 26. Basi wapenzi, pendeni kulisoma neno lake Jehova, maana kwa jina ya kulisoma neno mtapata ufahamu. Hili ndilo neno. Vitu vingi vyote tunavyojua vinaweza pita, lakini neno halitapita milele. Tunavijua vinaweza ondoka, lakini neno lake Jehova litabaki likidumu milele. Lipokeeni neno na lipendeni kulisoma neno, na neno la Baba likakae ndani yenu siku zote. Neno lile lisiondoke ndani ya kinywa chenyu. Tafakarini na kuishi maisha ya neno, na Mungu atawabariki sana. Asanteni. Tuko na siku 7 za prayer marathon. Maombi yangu na madhumuni yangu ya kwamba tuombe pamoja, ili Bwana atusaidie katika mwezi huu wa pili, atufanikishe, ailinde na kuitunza familia ambazo ametupa.
Baba Mungu atusaidie sana tunapoendelea kuomba kwa ajili ya juma hili, na tena tupe neema ya mwezi huu wa pili tunapoendelea kumtumikia katika kweli na roho. Nasema asanteni sana kwa wale tumekuwa nanyi kwa siku ya kwanza, imekamilika. Cha Mungu atulinde, tungali na siku 6 mbele tunapoendelea kuishi katika maombi na kumtukuza Jehova. Mbali nayo, ningependa pia nawe popote ulipo upate nafasi ya kusimama nasi katika kila hali. Unaweza tuombea pia, na pia unaweza simama nasi kifedha, maana pia ni baraka sana unaposimama nasi kwa njia ya kifedha, na tena zaidi ya yote kwa maombi. Paybill namba yetu ni 222111, yaani unaandika 2 mara 3 na 1 mara 3. Hiyo ni paybill namba yetu. Then itakapokuuliza account number utaandika 2884278. Itakapokuuliza account number utaandika 2884278. Mungu Baba wabariki sana mnaposimama nasi siku zote. Asanteni sana. Usiku huu uwe wa baraka tena kwenyu wa kuinuliwa, na hata sana Bwana watunze tutakapoendelea kukutana tena kesho kwa siku ya pili. Baba muumba mbingu na nchi, utulinde Bwana na kututunza usiku wa leo. Jina lako liinuliwe kwa ajili ya huduma ulioweka ndani yetu. Utuhifadhi na kutupigania siku zote. Ubariki maisha yetu na kupanua mipaka ya utumishi wako, na jina lako litainuliwa. Asante Bwana, usiku huu utawalinda na kuwatunza watumishi wako, na hata tena siku ya kesho wakatainuliwa. Watakapoamka majira ya mapema kwenda kazini, uende pamoja na wao. Hao walio wadhaifu, uponyaji unakaa juu yao. Wasio na kazi, pokeeni kazi. Wape biashara iliyobarikiwa, maana wewe ni Mungu. Asante, ni kwa Yesu tunaomba, amen. Jina langu Ndeva Mathew, nasema asanteni na karibuni sana tunapoendelea katika sala na maombi. Amen and